Kaimu kocha mkuu wa Yanga Abdihamid Moallin amefichua siri ya ushindi wake kuelekea kutimiza ndoto ya kutetea ubingwa wao, huku kocha wa pika chapati wa Dar es Salaam Azam FC Florent Ibenge akilia na mwamuzi Ahmed Arajiga. Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 69, mbili zaidi ya Simba Sports Club yenye pointi 67 inayoshika nafasi ya pili, huku kila timu ikiwa na mechi mbili mkononi. Kocha Moallin alisema ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya wapika chapati wa Dar es Salaam ulikuwa muhimu kwa sababu ulipatikana dhidi ya timu bora katika kipindi ambacho Yanga imekuwa ikikabiliwa na michezo migumu mfululizo, ikiwemo kucheza na wapinzani hao mara mbili ndani ya siku chache baada ya pambano la nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB lililodumu kwa dakika 120. Alisema licha ya uchovu uliokuwepo kwa pande zote mbili, wachezaji wa kikosi chake walionyesha kiwango cha juu cha kujituma na kutekeleza kwa usahihi kile walichopanga kabla ya mchezo. Nikimnukuu Moallin anasema, si rahisi kufunga mabao matatu dhidi ya Azam FC na wakati huo huo kutoruhusu bao. Tulijua tunakutana na moja ya timu bora nchini yenye wachezaji wazuri, kocha mzuri na mfumo mzuri wa mchezo, hivyo tulipaswa kuwa katika kiwango chetu bora kabisa. Mwisho kunukuu. Kocha huyo alisema siri kubwa ushindi huo ilikuwa kudhibiti eneo la kiungo, sehemu ambayo aliamini ndiyo nguvu kubwa ya Azam katika kujenga mashambulizi. Kumbuka eneo la kiungo la Azam pale kati katika mechi hiyo ya Ligi Kuu Bara iliyochezwa Juni 24 mwaka 2026 kwenye uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar, walianza na Himid Mao na Sadio Kanouté. Dakika 71 akafanyia mabadiliko, akaingia Yahya Zaidi na James Akaminko, huku Faisal Salum akicheza dakika zote 90. Nikimnukuu Moallin anasema, tulitaka kudhibiti safu ya kiungo na kuwanyima nafasi wanazopenda kuzitumia zaidi. Wachezaji walitekeleza hilo kwa kiwango cha juu sana na ndio maana tuliweza kuudhibiti mchezo. Mwisho kunukuu. Katika kudhibiti hilo, Moallin katikati alianza na Duke Abuya na Max Nzengeli, huku mfumo wa uchezaji wa Yanga ulikuwa wakienda kushambulia Allan Okello na Pacome Zouzoua wanaongezeka kati na kufanya kuwa viungo wanne, kisha Laurindo Aurelio Depu akitanua kushoto akicheza kama winga, huku Prince Dube akibaki kati kama mshambuliaji wa mwisho na beki wa kulia Yao Kouassi anapanda akiwa kama winga wa kulia. Katika kuzuia, wote hao walikuwa wakirudi nyuma akimwacha Prince Dube na Depu mbele. Sasa baada ya ushindi huo, Yanga imebakiwa na michezo miwili dhidi ya TRA United Juni 27 mwaka 2026 na JKT Tanzania Juni 30 mwaka 2026, mechi ambazo zinashikilia hatima ya kutetea ubingwa wao wa ligi. Takumbuka kwamba Yanga inapambana kutetea ubingwa wa ligi iliyochukua kwa misimu minne mfululizo, huku ikitolea macho taji hilo baada ya kuvuliwa lile la CRDB ikiondoshwa nusu fainali kwa kufungwa mabao 3-2 na wapika chapati wa jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa kocha wa Azam FC Florent Ibenge alisema uchovu uliotokana na mchezo wa nusu fainali dhidi ya Yanga uliwaathiri kwa kiasi kikubwa na kuchangia kupoteza mchezo huo. Ibenge alisema kikosi chake kilianza mchezo ikiwa imepungukiwa nguvu baada ya kucheza sehemu kubwa ya mechi iliyopita ikiwa na wachezaji 10, jambo lililofanya waonekane dhaifu katika kipindi cha kwanza walichoruhusu bao. Nikimnukuu Ibenge alisema, mwanzoni tulionekana kuchoka, tulicheza mechi iliyopita tukiwa pungufu ya mchezaji mmoja kwa muda mrefu na hilo lilitugharimu. Kipindi cha kwanza tulikuwa nyuma kwa bao moja. Mwisho kunukuu. Hata hivyo, alisema Azam ilirejea vizuri kipindi cha pili na kuanza kuutawala mchezo kwa kutengeneza nafasi kadhaa za kufunga kabla mwelekeo wa mchezo kubadilishwa na bao la pili la Yanga lililotokana na penalti iliyotolewa na mwamuzi Ahmed Arajiga. Nikimnukuu Ibenge anasema, niliona tulikuwa bora zaidi kipindi cha pili, tulimiliki mpira na kutengeneza nafasi za kufunga, lakini mambo yalibadilika baada ya penalti. Sijui kama kweli ilikuwa penalti, lakini mwamuzi ndiye mwenye uamuzi wa mwisho. Bao hilo la pili lilibadilisha kabisa mchezo. Mwisho kunukuu. Pamoja na kipigo hicho, Ibenge aliendelea kuisifu Yanga akisema imeendelea kuwa timu bora nchini kwa miaka ya hivi karibuni kutokana na uthabiti wake wa kiushindani, ambapo nikimnukuu amesema, nimesema mara nyingi kuwa Yanga ndiyo timu bora zaidi Tanzania kwa miaka 5 iliyopita. Ukicheza dhidi ya timu kama hiyo ukiwa umetoka kwenye mazingira magumu si jambo rahisi. Mwisho kunukuu. Aidha, Ibenge alisisitiza kuwa licha ya kupoteza mchezo huo, Azam itaendelea kujijenga na kupambana ili kufikia kiwango cha kushindana kwa karibu zaidi na vigogo hao wa soka la Tanzania katika misimu ijayo. Imeandikwa na Omar Mdose na kusoma kwako na Mihamza.